William Ruto leo ameendeleza ziara yake ya siku 4 katika eneo la magharibi mwa Kenya, akisisitiza umuhimu wa biashara na ujasiriamali alipozuru soko la Chwele, kaunti ya Bungoma. Katika hotuba yake, rais aliahidi kuanzisha miradi ya kisasa ya masoko, kusaidia wakulima pamoja na kuunda nafasi za ajira, hatua ambazo zinalenga kukuza ukuaji jumuishi na kuimarisha uchumi wa kaunti hiyo, kama anavyoarifu mwanahabari Edna Nerea.
Wakati wa ziara yake magharibi mwa Kenya, Rais William Ruto alitumia muda kutembelea kaunti ya Bungoma, akikagua miradi ya barabara na masoko inayotekelezwa, akishirikiana na viongozi wa eneo hilo na kuahidi msaada endelevu wa serikali kuboresha miundombinu, kukuza biashara na kuinua maisha ya wananchi. Rais Ruto alibaini matokeo ya masoko yaliyoboreshwa na miundombinu mipya katika kaunti ya Bungoma, akisema maendeleo ya biashara, barabara na upatikanaji wa maji yameimarisha uchumi na kuboresha maisha ya wananchi.
Nimefika hapa leo kwa sababu tulikubaliana na mama mboga ya kwamba wakati tunataka kufanya biashara, hata mama mboga afanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna heshima, mahali kuna hygiene. Ni kweli ama si kweli? Hapa Bungoma tunajenga masoko 15 mpya hapa Bungoma. Hii soko yenu ya Cheptais hapa tumewapatia milioni 185 kujenga soko hapa.
Ziara ya magharibi ilibeba ujumbe wa kuwawezesha vijana na wanawake, huku miradi ya serikali ikilenga kuinua uchumi wa kaunti na kuhakikisha wananchi wanashirikishwa moja kwa moja katika maendeleo.
Na wakati tunaweka stima, manyumba inapata mataa, biashara inapata mahali ya kufanya, watu wa welding wanaendelea na biashara, watu wa maduka wanauza mpaka hata usiku, ili tuweze kuinua uchumi na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee?
Baadhi ya viongozi kutoka Bungoma wameonyesha kuunga mkono Ruto katika uchaguzi wa 2027, wakionyesha mwelekeo wa mapema wa kisiasa na kuimarisha nafasi yake katika maeneo hayo.
Watu wa Bungoma, Mheshimiwa Rais, wameamua wale ambao wanapingana na wewe, wale ambao wanatafuta kiti yako ya urais, hiyo kiti ya urais mwaka ujao ni ya William Ruto, au wakitaka ufalme watafute ufalme ya mbinguni.
Wangapi wanaunga rais wetu? So kila kitu ni free. Usiwe na ndefu kama yangu na hauna ID. Kama hauna ID, wewe utakuwa adui ya jamhuri yetu. Utakuwa adui ya mjukuu wetu huyu. Na vile anatupenda, mkiangalia anakaa namna gani?
Wakati huo huo, viongozi walisema kuwa bila msaada wa haraka wa serikali na upatikanaji bora wa masoko, wakulima wa kahawa wa eneo hilo wako hatarini kupoteza mapato, jambo linaloweza kuathiri maisha na ukuaji wa kilimo wa kaunti.
Tunataka kujenga mamilionea hapa Bungoma. Ukipanda kahawa eka 2 kwa bei ya sasa, kila mwaka utakuwa unavuna mamilioni. Sasa tunataka serikali ya Rais Ruto imepeana mbegu for free ya kupanda kahawa. Sasa turudie kupanda kahawa. Oparanya yuko hapa, atakuja kuambia ili tuweze kuweka pesa kwa mfuko.
Hawa wengi wanapeleka kahawa yao jirani. Najua wanafanya hivyo na hawezi kusema hapa, si ndio? Si ni kweli? Ukasema kwa sababu umefanya mambo huko Nairobi vizuri, umelainisha wale brokers, umetoa katika Nairobi Coffee Exchange.
Ziara hiyo ya magharibi mwa Kenya ilionyesha fursa zinazoongezeka za kiuchumi, maendeleo ya miundombinu na nguvu ya kisiasa, ikionyesha mafanikio na mwelekeo wa mapema wa wapiga kura mwaka 2027. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.